Hongera na ibada.
Asante.
Umejiandaje kwa ajili ya kongamano la kesho?
Nimejiandaa kilivyo.
Wewe unatokea wapi?
Natokea Singisi Kiara.
Unatokea Singisi. Hebu wakaribishe watu waambie kesho kuna nini Singisi.
Kwa kweli na kila sababu ya kumtukuza Mungu.
Ndio.
Watu wote wa Singisi na wakaribisha katika viwanja vya chama Singisi wakafunguliwa, maana kuanzia ukumbini tumeona matendo makuu, na siku ya kesho najua itakuwa ndio kubwa zaidi. Kwa hizo siku tatu lazima kila mtu apokee kile Mungu alichokikusudia katika familia yake.
Wewe utakuja na nani siku ya kesho?
Nitakuja na familia zangu na wazazi wangu wote na ndugu zangu.
Asante, ubariki.
Ungana na wewe pia.
Amina. Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Mary, natokea kwa mrefu.
Unatokea kwa mrefu. Umejiandaje kwa ajili ya kongamano la kesho?
Nimejiandaa kuja kupokea kile ambacho Mungu amemwandalia mtumishi kutulisha.
Ndio. Utakuwepo kuanzia saa ngapi kwenye eneo, kwenye viwanja?
Saa 8 nitakuwa nishafika mimi pale.
Utakuwa umeshafika. Utakuja na nani ambao unatamani wao waje na wao wafunguliwe?
Nitakuja na mtoto wangu. Natamani afunguliwe kwa sababu shetani amemuingiza kwenye grupu la wavuta bangi, so inaniumiza sana.
Ndio.
Naitwa Agnes, natokea Maji ya Chai Mji Mpya.
Umejiandaje kwa ajili ya kongamano la Singisi siku ya kesho?
Nimejiandaa vizuri.
Ndio.
Ndio.
Kuanzia saa ngapi utakuwa umefika viwanja vya chama pale?
Saa 6 kamili.
Ndio.
Ndio.
Utakuja na nani?
Takuja na familia yangu, ndugu jamaa na marafiki.
Hebu alike watatu tu wanaotutazama hapa ambao unatamani kesho uambatane nao mpaka pale uwanjani.
Nawaalika wifi zangu kutoka Singida, pia namwalika mume wangu kutoka Iringa.
Ndio. Ndio.
Atashiriki, yuko pamoja nasi kupitia njia za mitandao.
Kwa hiyo atakuwepo live anatufuatilia kutoka pale uwanjani.
Ndio.
Matilda, tuambie umejiandaje kuelekea kongamano la kesho Singisi?
Nimejiandaa vizuri.
Utafika saa ngapi pale uwanjani?
Nitafika saa 6:30.
Utakuwepo na nani ambao unatamani aje kufunguliwa katika eneo la kifamilia?
Baba, marafiki na majirani.
Utakuwa nao wote siku ya kesho.
Ndio.
Asante sana. Tuko hapa na dada mwingine mtazamaji, Rose. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Yesu asifiwe.
Shalom, shalom.
Shalom.
Tuambie mwana ukombozi kindaki ndaki, umejiandaje kwenda Singisi?
Nimejiandaa vizuri kabisa.
Utakuwepo na nani kesho, marafiki zako ambao unatamani uwachukue kutoka Usa River mpaka Singisi?
Takuwepo na marafiki zangu wengi.
Hebu alike wengine watatu wanaotutazama hapa, waambie kesho wasikose pale uwanjani.
Kwanza namwalika Beatrice Mkwizu akiwa Usa River, Teddy Patel akiwa Usa River, na Matilda akiwa Usa River na wengine wengi.
Ndio. Unawaambiaje kuhusiana na kishindo cha kesho?
Nawaambia wasikose.
Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Beatrice Mkwizu, natokea Usa River.
Beatrice, hebu tuambie umejiandaje kuelekea kongamano la kesho?
Nimejiandaa vizuri na pia nategemea kufika mapema katika viwanja vile.
Ndio. Katika viwanja vile.
Ndio.
Unatamani ndani ya siku tatu ya kongamano hiyo Mungu akutendee jambo gani katika familia yako, kwa sababu ni kongamano la ukombozi wa familia?
Natamani Mungu afungue familia yangu, afungue ndugu zangu, wazazi wangu na marafiki zangu kwa ujumla.
Utakuja na nani siku ya kesho?
Nitakuja na Rose, Matilda na Cecilia.